Inasababishwa na kitu gani na inaweza kuambukizwa kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kwa njia zipi, dalili ni zipi, mwisho wa siku matibabu au hasara yake ni kitu gani. Kwa hivyo nitamkaribisha Dr. Salum ataendelea na hili.
Amma ba'd, salamullah minni ilaikum jamian wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila tu tutagusa nukta chache muhimu. Kwanza tutajifunza kujua homa ya ini ni nini, inasababishwa na nini, inaeneaje, sawa? Lakini pia tujue mtu akiwa na homa ya ini utamjuaje, anakuwa na dalili gani? Jamani, ini ni kiungo muhimu sana katika mwili wetu kwa sababu kinafanya kazi kubwa na kazi nyingi. Katika mwili wa mwanadamu una viungo vikuu vitano, important vital organs zipo tano. Miongoni mwa hivyo viungo vikuu vital organs, ini lipo. Sasa ini linapopata hitilafu au shida yeyote, linakuja kusababisha kwamba hata viungo vingine vinashindwa kufanya kazi zake vizuri. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikalifanya ini lipate shida ni pamoja na homa ya ini. Homa ya ini ni nini? Homa ya ini ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi au virus, ambaye huyu virus au hiki kirusi kinaenda kushambulia ini. Kirusi hiki kinaitwa hepatitis B, na kutokana na kushambuliwa kwa ini na hiki kirusi, au mtu akishapata maambukizi ya ini, ndo hapo tunapokuja kupata homa ya ini. Homa za ini zipo nyingi, kitaalamu inaitwa hepatitis. Kuna hepatitis A, kuna B, kuna C, zipo mpaka hepatitis G. Na hizi zinakuwa zipo tofauti tofauti kutokana na kanda za kinchi na mataifa tofauti tofauti. Kwa Tanzania hasa hasa tuna hepatitis B na hepatitis C. Na hepatitis ambayo ni hatari zaidi au homa ya ini ambayo ni hatari zaidi kwa sisi Tanzania ni hepatitis B. Hii ndo ambayo inadhuru watu wengi, inaathiri watu wengi na ndio inasababisha vifo. Takwimu za hivi karibuni za Wizara ya Afya, World Health Organization, wamesema ukichukua watu 100 utakuta watu kuanzia 8 wana ugonjwa huu wa hepatitis. Hii ni kwa sababu gani? Ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanakuja kwa kasi ya hatari zaidi kidunia, sio tu kitanzania. Sasa huyu kirusi ambaye anasababisha huu ugonjwa wa homa ya ini, wataalamu wanatuambia kwamba yeye kama yeye hawezi akasababisha tu hiyo homa ya ini, isipokuwa mwili wako unapokuwa unajaribu kupambana na huyu kirusi, ndo hapo unapokuja kupata homa ya ini. Miili yetu siku zote jinsi ilivyo ina kinga, imejiwekea uzio kwamba ikitokea umepata maambukizi yoyote, mwili unaanza kupambana na yale maambukizi ili kujilinda wewe usidhurike. Sasa pale ambapo mwili unakuwa unapambana na yule hepatitis B virus, inatokea kitu ambacho kinaitwa immune au inflammation. Ndo hapo sasa wewe unapokuja kuanza kupata nini? Homa ya ini. Tukiachilia mbali dalili, tuje kwenye kazi. Ini huwa linafanya kazi gani? Kazi ya kwanza kabisa ni kuchuja sumu mwilini. Tunakula madawa, baadhi ya madawa tunajua kwamba baadhi ya madawa ni sumu, lakini watoto wetu wanakula vitu vichafu. Umekula chakula ambacho kimechacha, kuna sumu wakati mwingine zinakuwa zinazalishwa. Kwa hiyo ini lako ndo linafanya kazi ya zinachuja zile sumu afu linaziondosha. Lakini sio hivyo tu, ini linasaidia katika umeng'enyaji wa chakula. Tunakula vyakula ambavyo vinakuwa vina virutubisho vya aina tofauti tofauti. Virutubisho kama protini, vitamin, carbohydrate, mafuta na virutubisho vingine. Ini huwa linasaidia kuchakata. Lakini pia ini huwa linafanya kazi ya kuchakata na kuhifadhi sukari. Tunajua tunapokula sisi ili tupate nguvu, uweze kuongea, kutembea na kufanya shughuli zako za kila siku, lazima mwili wako uwe una kiwango kadhaa, kiasi fulani cha sukari ili uwe na nguvu. Kwa hiyo unapokula, mwili wako ukifanya umeng'enyaji, mwisho wa siku unakuja kuzalisha sukari. Sasa ile sukari, mwili unakuwa na kiwango kadhaa tu cha sukari ambacho unakitaka ili kile kiwango kiutoshe mwili kuweza kufanya kazi zake za kila siku.